2024 unaweza kuwa ni mwaka wa maajabu sana kwenye muziki wa Bongo Flava, kwa sababu mwaka 2023 kila msanii kapambana kwa namna yake kwa nyumbani, lakini pia hata kwa nje. Wasanii wameshinda tuzo nyingi za kimataifa. Diamond Platnumz amechukua tuzo ya Best African Act kwenye tuzo za MTV EMA, amechukua tuzo ya Trace, lakini pia tumeona wasanii wengine kina Zuchu wamekuwa nominated kwenye tuzo kubwa, wakina Rayvanny wame make records huko. So umekuwa ni mwaka fulani mzuri sana 2023, ila 2024 bila shaka utakuwa ni mwaka wa maajabu sana kwa muziki wa Bongo Flava. Nikujuze tu kwamba Diamond Platnumz kwa sasa yupo nchini Marekani, na uwepo wake nchini Marekani tayari ameshafanya kazi na rapper YG. Yes, huyu ni mmoja kati ya marapa wakubwa sana duniani na amekutana na Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Diamond Platnumz ametusanua hilo kwa kushare video akiwa location na rapper huyo wa huko nchini Marekani. Of course, hii ni good news sana kwa Tanzania, muziki wa Bongo Flava kwa ujumla na muziki wa Afrika Mashariki, kwa sababu obvious hizi collabo zinatujenga kwa namna kubwa sana, kwa sababu zinatupa value mbele za watu, lakini pia kutambulika hata kwa wale ambao hawatufahamu. Tunafahamu Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana duniani, lakini kuna mahali bado inakuwa ni ngumu sana muziki wa Bongo Flava kufika. Hivyo kufanya collabo kama hizi zinafanya watu watutambue zaidi. YG ni moja kati ya marapa wakubwa sana nchini Marekani na ulimwenguni kwa ujumla, na yeye mwenyewe pia ameonekana ni mtu ambaye yupo comfortable sana, lakini si mara moja tunamwona YG pia akidrop comment kupitia kwenye posti mbalimbali za Diamond Platnumz. So inaonekana wana mahusiano kwa muda mrefu sana, and this time around Diamond Platnumz ameenda nchini Marekani, wamekutana, wameingia location, wanashuti jambo lao.